Zoea kutufuata kwenye TV UMUCO WERA TV na salimu nyote kwa jina la Bwana Yesu. Basi bila kwenda mbali, tutaingia directly katika neno la leo ambalo tutaenda kusikia pamoja na kulichangia. Mwenyezi Mungu na atusaidie sana. Pamoja na kuendelea mbele, acha kwanza tuombe tukialika nguvu za Roho Mtakatifu ili zizidi kuwa pamoja nasi katika kipindi kama na hichi. Mungu na wabariki. Ndiyo, asante Bwana kwa neema na neema zako. Kwa kweli Mungu mtakatifu, Mungu mwenye uweza, Yesu, tunaliita jina lako tena, tuongoze na tena tulinde. Bila wewe hatuwezi chochote kile. Basi wewe ni wewe wa kwanza utakaye zungumza neno la kwanza, na sisi Yesu Kristo tutekeleze na tusikilize. Bariki msikilizaji, uweze kumbariki na kumuinua Baba, maneno yote atakayosemwa aweze kuyatambua na kuweza kuyaamini. Ni ndani ya utakatifu wa jina lako Mesia nikienda kuomba nikiamini. Amen, amen. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena na wasalimu ndugu wapendwa. Natumaini na kuamini ya kuwa nyote mko salama kwa jina la Yesu Kristo. Basi bila kwenda mbali, tunaenda kufungua Biblia zetu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu 15:15, tunasoma mstari wa 7 hadi wa 16. Tutasoma kitabu cha mtumishi Mathayo sura yake ya 15 hadi mstari wake, sura yake ya 15 mstari wake wa 7 hadi wa 16. Tunasoma kwa jina la Yesu. Enyi wanafiki, na vema alivyotabiri Yesaya kwa habari zenu akisema, watu hawa hawaniheshimu kwa midomo, ila watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani najisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho unajisi, ndicho kimtiacho mtu unajisi. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo walipolisikia neno lile walichukizwa. Akajibu akisema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litaongolewa. Waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, nao kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, watadumbukia shimoni wote wawili. Basi Petro akajibu akamwambia, tueleze mfano huo. Yesu akasema, hata sasa ninyi nani mngali hamna akili? Amena. Bwana na atusaidie sana. Na huyu ni Yesu Kristo alipokuwa akizungumza na wanafunzi wake, pamoja na Mafarisayo waliokuwepo na Wasadukayo waliokuwepo, walimu wa Torati walikuwa wanajua sheria ya Mungu na walikuwa wanazoea sana kuhubiria watu, kuambia watu kama mimi ninavyosimama mbele zenu na kuambia neno la Mungu, lakini ndani mwangu kunakuwa hakuna kitu. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Acha tuzungumze kwa maneno haya ambayo yanasababisha watu wengi wanarudi nyuma. Kuna vitu ambavyo nilikuwa ndani mwangu najisikia nasukumwa kuvisema. Yaani kuna vitu ambavyo vinavyofanyika katika dunia ya leo, ulimwengu wa leo, sana sana katika waimbaji wetu wa Injili, watu ambao Mungu amewapa vipaji, amewapa karama, amewapa wito wa kufanya kazi ya uinjilisti katika nyimbo. Katika nyimbo mnakuwa ni watu wa kuimbia watu kwa midomo, haleluya, amena, lakini ndani mwenu hakuna kitu, ndani mwenu hakuna neno la Mungu, ndani mwenu hamna Roho Mtakatifu. Mnawafundisha wengine, mnaimba juu ya Roho Mtakatifu, kipindi ninyi wenyewe hamna Roho Mtakatifu. Mnafundisha wengine toba, Injili ambao tunaozoea, ambao tunaojua, ambao tumekuja kuupenda sana. Wengi wetu tumeokolewa kwa nyimbo za Injili. Kuna wengine ambao wameokolewa kupitia kwa nyimbo za Injili, lakini pamoja na hiyo leo hii hizo nyimbo hazina tena upako, hizo nyimbo hazina tena mafuta. Watu wanasema wale kama nyimbo hazina mafuta, watu wanazisikiliza tu hivyo hivyo. Yaani kweli, lakini wakati wa nyuma watu walikuwa Wanajazwa, wanabarikiwa. Mwimbaji anaposimama kuimba kabisa, amejaa na Roho Mtakatifu, anaokoa milioni. Yani mimi naweza nikahubiri nikaokoa mtu mmoja, lakini mwimbaji anaposimama na anaimba anaweza akaokoa watu wengi kama ana Roho Mtakatifu. Lakini kwa nyakati hiyo si jinsi vilivyo, yani sio kama jinsi tulivyozoea wala jinsi tunavyojua. Waimbaji wakiimba wanajazwa Roho Mtakatifu, lakini sivyo. Wao wengi wetu tunaimba tu kwa kujionesha, ili tuonekane mbele ya watu, ili tuonekane na sisi tunajua tuna masauti mazuri. Yani mziki wa Injili umeingiliwa na mapepo, umeingiliwa na nguvu za giza, na watu bila kujua wanaanza kuabudu shetani katika nyimbo za Injili, na wakati wangemwabudu Yesu wanamuinamia Bayali. Mungu wetu atusaidie sana. Ni neno tu la onyo kwako, kwangu, ili tuone mahali ambapo dunia inapoelekea sasa. Shetani anajua kama hawezi akakamata katika mziki wa kidunia, hata kukamata kwenye mziki wa Werrason, hata kukamata kwenye mziki wa hawa wengine wa Fally Ipupa na wengine na wengine wa Chris Brown na wengine, hata kukamata kwenye mziki wao. Wanajua kama kanisani hamruhusiwi kutia miziki kama na hiyo. Wanajua kama kanisani imani inawafundisha msisikilize miziki ya kidunia wala msitembee katika miziki ya kidunia. Lakini sasa alichokifanya shetani, amefanya mfano. Unaona, siku hizi tunaona na injili, nyimbo za injili, mziki wa injili. Unaposikiliza mziki wa injili siku hizi za leo, unakuta unafanana sana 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 na mziki wa kidunia bila tofauti yoyote. Na kwa sababu gani? Sababu waimbaji wetu wa leo wamekuwa ni waimbaji wa kuonekana tu mbele za watu, waonekane ya kuwa na masauti mazuri, waonekane kama wanajua kuimba, waonekane kama nao wao kabisa nao wanajua kuimba. Na unakuta wengi watu wengi wametoka kwenye mziki wa kidunia, wameingia kwenye mziki wa kimungu ama mziki wa injili, ili kwa sababu gani? Waendeleshe maisha yao mbele. Ni kweli kuna wengi ambao wanaosema kuwa ili mimi niweze kwenda mbele katika mziki wangu, ni bora niingie kwenye mziki wa injili, maana mziki wa injili hapo ndio kuna wafanaa wengi, kuna watu wengi ambao watakaonifuata, nyimbo zinaimbwa kwenye sherehe, unakuta hizo inakuwa ni hatari sana, watu wanaziingilia ili kupata pesa, ili kupata vitu fulani. Ndugu mpendwa, jihadhari sana na vitu ambavyo na nyimbo za injili ambazo unazosikiliza. Kuna nyimbo zingine za injili ambazo si za injili. Kuwa nyimbo fulani ina jina la Yesu tu pekee haitoshi. Haitoshi kuambia kama hii nyimbo ni nyimbo ya injili, ni nyimbo kwako kusikiliza. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Kuna wengine ambao wametoka kwenye injili, kwenye nyimbo za injili za kidunia, wameanza kuunga nyimbo za injili za wameanza kuimba, wameanza kuunga nyimbo za injili ili tu kwa kuendelesha mziki wao mbele, ili waweze kujulikana haraka sana. Na ni kweli siku hizi ukiangalia nyimbo za injili ndizo ambazo zinazojulikana haraka sana kuzidi nyimbo za kidunia. Mungu wetu atusaidie sana. Ndizo ambazo zilizokuwa na kipao mbele sana. Na kwa sababu hiyo, kwa shetani anajua kama hata kukamatia mahali pengine ni lazima aingize mfano wa nyimbo za injili akizichanganya pia na nyimbo za kidunia. Unakuta ni watu ambao unakuta waimbaji ni watu tu ambao wanacheza tu mbele ya kamera, lakini hakuna Roho Mtakatifu. Na wanakuwa ni watu ambao wanaonekana tu mbele za watu wengine wanaimba masauti mazuri. Mbele watu walikuwa wanaimba na masauti kabisa straight voice, lakini hivi inakuwa tunaanza kupanda na kushuka. Mungu wetu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi kimezidi, kiburi kimekuwa ndani ya nyimbo za injili. Na hiyo Mungu atusaidie ili siku ile ya mwisho tujue namna gani ambazo tutakavyojitetea mbele za Mungu. Mungu wetu atusaidie. Kingine nacho, nyimbo za injili zimeingililiwa na pepo, zimeingililiwa na shetani, zimeingililiwa na nguvu za giza. Unajua shetani anajua kama mivalio, kuvaa suruali kwa mwanamke ni dhambi. Anajua kama neno la Mungu linapinga kuhusu watu mapodozi na vingine na vingine. Lakini kilichofanyika katika ulimwengu wa giza ama mkutano ambao uliofanyika katika ulimwengu wa giza ni namna gani ambao watakaoweza kusababisha hata hivi vitu viingie ndani ya kanisa.
Yaani masuruali yataingia aje ndani ya kanisa? Perike zitaingia aje ndani ya kanisa? Yaani vipodozi vitaingiaje ndani ya kanisa? Vikapata njia kwenye nyimbo za Injili. Mungu atusaidie sana. Hivi vitu vilipata njia kwenye nyimbo za Injili. Kipindi hata na wachungaji wameshindwa hata namna gani ya kueleza waimbaji wao, jamani, hivi vitu vimezidisha. Mziki huu umezidisha. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Mungu wetu atuwezeshe. Unakuta hata jinsi watu wanavyocheza inakuwa ni ile kucheza kwa kuonesha mwili. Unakuta mtu unachezea Mungu, unanyonga kiuno chako huku unachezea Mungu, eti unamchezea Mungu kweli? Kweli unamchezea Mungu, unanyonga kiuno kweli, unamchezea Mungu kweli? Mungu atusaidie waimbaji, tusimame tuwe macho. Na mimi pia ni mwimbaji na napenda kazi ya uimbaji, napenda sana kumwimbia Mungu, napenda sana kuwa ndani ya kwa kumwimbia Mungu. Lakini kwa namna kama na hiyo, ndugu wapendwa, tunaelekea pabaya, dunia inaelekea pabaya. Fashion itawezaje? Yani mkutano ambao uliofanyika Jehanamu ni jinsi gani perike, suruali, hivi vitu vyote ambavyo Biblia inakataza vitaingiaje ndani ya kanisa? Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Biblia inatuambia sema wana mfano wa kumjua Mungu lakini wanampinga. Tunaona mfano wa kumjua Mungu lakini ndani mwetu tunampinga Mwenyezi Mungu kutokana na matendo yetu, kutokana na tabia zetu, kutokana na hali yetu. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Ndugu mpendwa ambao umesikiliza neno hili, je, umesikia namna gani? Ni kitu gani unataka kubadilisha ndani ya uimbaji wako, ndani ya kazi ambayo Mungu amekupatia ya uimbaji? Usiwe tu mtu wa kusimama tu mbele ya kamera tu unaimba, sauti unatia alto, unatia soprano, unaenda huku unaenda kule, unapost eti Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe wapi huko? Mungu atusaidie sana. Kipindi sisi wenyewe hatujatakaswa. Zamani waimbaji walikuwa wanatakaswa, walikuwa wanajazwa. Zile nyimbo zetu za zamani, zile nyimbo ambazo tulikuwa tunajua zinatengeneza, zinachoma moyo. Injili ya Bwana inachoma, lakini kwa siku ya leo haichomi, haichomi tabia, haichomi mwenendo wa mtu, haichomi mazungumzo ya mtu. Kisa gani? Kisa kiburi. Kisa gani? Kisa madharau ambayo tunaonyesha mbele za Mungu. Kiukweli tumemdharaulisha Mungu ya kutosha. Kiukweli tumemdharaulisha Mungu vya kutosha. Hii ni kipindi sasa cha kusimama, ndugu wapendwa, tusimame imara ili tuweze kutetelea injili ya kweli. Tutetelee injili ya kweli, ile injili ya wababu na wababu zetu walikuwa wakiimba na watu wanapona, mapepo yanatoka ndani ya watu. Ile injili ya kweli, zile nyimbo za zamani. Unajua hizi nyimbo zetu za sasa, hizi nyimbo za injili, vitabu vya wokovu, huwa mara nyingi tunavyoziimba kanisani ni tofauti sana na jinsi mwimbaji anavyounga nyimbo yake mwenyewe, anasimama na anaimba. Unaona? Nyimbo zile za kitabu, nyimbo za wokovu ama tenzi za roho zina upako, sababu watu ambao walioziimba walikuwa na upako, walikuwa wamejawa Roho Mtakatifu, walikuwa wamejawa nguvu za Mungu, wanaziimba hata leo hii mafuta bado iko ndani ya hizo nyimbo. Lakini cha kushangaza sasa, kuna nyimbo ambazo waimbaji wa zamani walikuwa wakiimba. Tunajua ile nyimbo ya mke mwema, mke mwema nani atakayemwona, na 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 na, mke mwema yuani, ndoa zavunjika, watoto wahangaika, kisa baba kamwacha mama, eti mke si mwema. Nyimbo kama zile za zamani, unasikia zilikuwa na upako, zilikuwa na nguvu. Lakini siku ya leo, ili shetani aweze kuaibisha ama ili shetani aweze kuondoa mafuta ndani ya hizo nyimbo ya waimbaji wa sasa ama watu ambao wanataka kama viewers kwenye machannel zao, wanaanza kucheza makomedi wakitumikisha zile nyimbo za zamani. Mungu atusaidie. Kama hamjayaona haya kwenye mitandao, muwe macho, muangalie yanayotendeka ama jinsi shetani anavyosukuma watu kumdharaulisha Mungu. Mungu wetu atusaidie sana. Unakuta mwimbaji mzima ama mtu mwenye akili timamu unakamata neno la Mungu ambalo linaokoa, ambalo linachoma, ambalo lina nguvu la kusaidia mtu. Unakuta unaenda unasimama mbele ya kamera, unaenda kucheza tu, unacheza comedy. Unakuta wa baba nimeona wavulana fulani walikuwa wanavaa ma skirt, anavaa skirt, anavaa na vipodozi na nini. Huyu ni kijana mwenye mwanaume, sisemi mwanamke, kijana mwanaume, wanaenda wanaanza kufanya funny ama wanafanya comedy na nyimbo ambazo kweli zimeteuliwa, nyimbo za upako, nyimbo za injili, nyimbo za wokovu, wanaanza kuzichezea nini? Comedy.
Mungu wetu atusaidie. Dunia inafika mwisho na wanadamu tumefika mwisho wetu. Kama tumemdharaulisha Mungu, kama umemdharaulisha Mungu, ni imetosha sasa. Imetosha, rudi kwenye injili ya kweli, injili ambayo inayochoma, injili ambayo inayookoa, injili ambayo inayotakasa, injili ambayo inayoponya nafsi za watu. Mungu wetu atusaidie, tusikae tu tukitazama tu hivi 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 tu, tupate ma viewers kwenye machannel zetu, tupate ma viewers na sisi tupate watu wa kutufuata, watu wa kuangalia machannel zetu, ndio ambazo tumebakilia. Business inakuwa ni business. Nyimbo za injili ama waimbaji wa leo umebakilia ni business. Niitwe nchi fulani, mimi nimeitwa na nchi ya Uingereza, naenda kuimba. Amena. Mimi nimeitwa na mkuu mkurugenzi ama mtu fulani, nimeenda kuimba. Lakini kujazwa, kuomba hakuna. Mungu wetu atusaidie sana. Haleluya. Bwana Yesu na Mungu atusaidie sana. Shetani anajua kama wewe kulewa kwako ya hawezi ukakunywa pombe, hawezi ukafanya usharati, hawezi ukafanya uzinzi. Shetani anajua hayo yote ya kuwa umeokoka na umeokoka kweli, umetoka kwenye dhambi kweli, lakini namna gani atakao kupata na namna gani amepata vijana wengi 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 sana. Jinsi gani amepata vijana wengi katika hizi nyimbo za injili ambazo zinazoimbwa, gospel song ambayo inayoimbwa. Mungu wetu atusaidie. Hizi nyimbo za injili ambazo zinazoimbwa sasa, unakuta mtu unasimama mbele za watu uchi uchi tupu, eti unatangaza injili. Injili ya nani? Tunajua zamani za kale ilikuwa makufuru kuona mtu msichana mama ama msichana anasimama anamwimbia Mungu akivaa suruali. Leo hii inakuwa ni kitu ambacho cha kawaida sana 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 sana. Yaani watu wakivaa suruali, kwao ni poa. Zamani zile za kale kama miaka 10 iliyopita, jamani, ilikuwa ni vigumu sana kuona msichana ama mtu mama amesimama kwenye nyimbo ya injili iko na anamwimbia Mungu nyimbo ya injili amevaa suruali. Lakini jinsi gani imekuja kuwa ni kitu tu cha kawaida, tunakiona tu kama kitu cha kawaida. Tumekuja kuviona aje ama hivyo vyote vimetokea wapi? Ni pale shetani ile mahali pale ambapo jehanamu amekutanana. Hawa watu tutawawezaje? Waimbaji tutawapataje? Tutapataje waimbaji? Au tutawasababishaje wavae hivi? Tutawasababishaje watembee hivi? Tumekuwa waimbaji, usharati umeongezeka ndani ya uimbaji. Unakuta mwimbaji fulani amebebesha mtu fulani mimba. Tena wote ni wamekuwa wameimba kwenye kwaya moja. Kwa nini? Mapepo ambayo tumejitakia wenyewe kutokumsikiliza Mungu inatuletea mapepo, inatuletea vitu fulani, inatuletea milima ambayo hatutaweza kujitua. Kutokusikiliza Mungu. Aseme hawa watu wananiabudu tu kwa mioyo, kwa midomo yao. Tunaimba tu amina amina tu ya kinywani, lakini ndani mwetu hakuna neno la Mungu, hakuna neno la wokovu, hakuna neno la toba, hakuna kabisa. Mungu wetu atusaidie sana. Unaona? Yani unakuta hata mdundo wa nyimbo jinsi unavyofanana na mdundo wa nyimbo za dunia ni sawa sawa, hakuna tofauti. Nilikuwa nikiangalia kwenye video fulani, kuna nyimbo zingine ambazo nazoangalia hata nasema kwa jina la Yesu shindwe na upotelee mbali. Mungu atusaidie sana. Kuna nyimbo zingine inabidi uzikemee. Inabidi kuna nyimbo zingine za waimbaji wanaosema ni waimbaji wa injili, inabidi uzikemee kabisa wasikuletee mapepo. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Kuna nyimbo zingine za kukemea na zingine kabisa unazipea macho, unazipea mgongo. Sio kila nyimbo zinataja jina la Yesu ni nyimbo za kumtukuza Mungu, hapana. Sio kila nyimbo ambazo zinazotaja jina la Yesu ni nyimbo za kutia kwenye sherehe, kwenye ndoa yako, hapana. Sio kila nyimbo ambayo na mdundo nenda haraka ya kucheza ambayo unastahili kuitia ndani ya nyumba, ndani ya kanisa, hapana. Mungu wetu atusaidie. Kuna vitu vingine inabidi vinyamazie. Kuna vitu vingine inabidi viache kabisa. Kwa sababu gani? Havina ladha ya Roho Mtakatifu. Kitu ambacho hakina ladha ya Roho Mtakatifu ni kitu kabisa kitakuletea tu shida. Na ndio maana usharati umeongezeka ndani ya waimbaji, uongo umeongezeka ndani ya waimbaji. Waimbaji wamekuwa ni waimbaji ambao hawajui hata kutoa cha kumi. Hata cha kumi kinafananaje? Kwa nini? Mapepo ambayo tumejitakia ya kutuletea ugumu wa roho kutokusikia neno la Mungu. Mungu wetu atusaidie sana. Amena. Shetani anajua kama hawezi akakupata mahali pengine, anajua kwamba hawezi akakupata kwenye usharati, hata kupata huko, lakini kuna kitu ambacho atakachokiingiza ndani ya maisha yako ambacho kitakachosababisha uanze kutembea katika mitindo hiyo, ama kwenye namna hiyo, ama kwenye njia hiyo.
Mwenyezi Mungu na atunusuru na atusaidie sana ndugu wapendwa. Haleluya. Nisiende mbali na neno hili, ningeomba nisimamie hapa. Amena. Ningeomba nisimamie hapa, lakini jiangalie, jihadhari sana mpendwa na nyimbo ambazo unazozisikiliza, nyimbo ambazo unazosikiliza. Unakuta nyimbo zingine ambao wanaoziimba kweli sio nyimbo za Mungu wapendwa, sio nyimbo za Mungu. Kuna waimbaji wengine wanatumika na mapepo. Kuna waimbaji wa injili wengine ambao wanatumika na wa Freemason. Kuna waimbaji wengine wanatumika na nguvu za giza wapendwa. Nyimbo ambazo wanazotuletea ijapokuwa zinasema jina la Yesu Kristo, lakini kuna vitu vingine ambavyo vinavyofanyika kwenye video ama kwenye nyimbo zao ambazo zinazotuvuta kwenye dhambi fulani. Ha? Kuna vitu unajua mtu ambaye yuko na nguvu za giza ndani mwake anaposimama anaimba kweli unaweza kusikia na sauti nzuri, oh wow, mtu huyu anajua kuimba, wow, amina, nimebarikiwa, sauti nzuri, sauti nyororo, nini nini, lakini unakuta wanao na mapepo mengine. Kuna kitu ambacho kilichokuwa nyuma yake. Amen. Na mtu anaposikiliza nyimbo ama anapofuatia nyimbo zao, staili yao itawaangusha. Siku hizi tunaona hata na waimbaji wanaanza kufanya madrede. Unasimama unaimba mbele za Mungu na madrede. Unasimama unaimba mbele za Mungu na mashenete. Unasimama unaimba mbele za Mungu na nini? Unasimama mbele za Mungu kuna nyonga kiuno unanyonga. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Ni kama mtu ambaye umetoka baa, unasimama mbele za Mungu aseme haleluya, haleluya ya wapi? Hiyo haleluya hakuna mahali ambapo inapokwenda. Mungu atusaidie sana. Hiyo amena yako hakuna mahali ambapo inapokwenda, isipo tu kupotosha watu, isipo tu kusababisha watu watoke kwenye njia ya ukweli, njia ya msingi. Hata nyimbo za ukweli ambazo zilikuwa zinaimbwa na waimbaji wa kweli, unakuta siku hizi ndio zinaanza kufanyiziwa comedy. Manyimbo sasa hivi inakuwa ni nyimbo za makorasi, sio tena nyimbo ambazo zinazotusogeza kwa toba, nyimbo ambayo haikusogezi kutubu dhambi, ambayo haikusogezi kwa utakatifu, ambayo haikusogezi kwa kumtafuta, kwa kutafuta uso wa Mungu, kwa kujutia dhambi, nyimbo ambazo hazikufundishi dhambi ni nini. Hizo ni nyimbo kweli kwako ambazo zinazostahili, nyimbo ambazo hazikufundishi shukurani ya ukweli, toba ya ukweli, haleluya, haleluya ya ukweli, amena ya ukweli. Ni nyimbo gani? Mungu atusaidie. Waimbaji, waimbaji mjawe na Roho Mtakatifu. Maana uungaji wa nyimbo ama mtu anapoandika nyimbo, kuandika nyimbo ya ukweli ambayo itakaobariki watu, itakaofariji watu, ni kuitafuta kwenye maombi. Kuitafuta kwenye maombi, kuomba nguvu za Roho Mtakatifu zikushukie ili Mungu akubariki, ili Mungu akusaidie, ili Mungu akuinue. Bwana Yesu Kristo natusaidie sana ndugu mpendwa. Bwana Yesu Kristo nakusaidia, nisaidie na mimi pia. Unaona siku hizi za leo watu nakuwa mbona mwimbaji fulani ameshonesha nguo fulani, acha na mimi niende kushonesha nguo kama na yake. Hey, niliona nani fulani yule kaka fulani aliyeimba ile nyimbo alishonesha staili hii, na mimi nataka niishoneshe. Unaona, ndio mahali ambapo tunapoelekea, mapepo na vipepo, mapepo na vipepo, yani kukemelea mbali, vishindwe ndani ya jina la Yesu Kristo. Amen. Na ndio vile ambavyo shetani amekuja kutufundisha. Ni rahisi sana shetani wanapotengeneza fashion kuzimu, wanatengeneza mavazi fulani kuzimu. Ni rahisi sana kwao kuingiza mavazi hayo kwenye nyimbo za injili ambazo zinazoimba na waimbaji. Unakuta mwimbaji fulani amevaa nguo fulani uchi tupu, na wewe unasema mbona fulani alivaa hivi na tena anamwabudu Mungu mama, na mimi je siwezi nikavaa vile? Mbona fulani amesimama mbele za Mungu, amesimama anatoa chorus, anaimbisha, amevaa hivi, anaonekana hivi, mbona na mimi kweli siwezi nikaimba hivyo? Nimeona fulani Maria amenunua perike fulani, hiyo perike hii udada ametoa perike wapi? Beatrice ametoa perike wapi? Oh, huyu ametoa perike wapi? Dada Lily ametoa perike wapi? Mungu atusaidie. Na tunaanza kutafutisha mahali ambapo ametoa, na kweli tutazipata, tutazipata sababu ni vitu vya shetani, tena utazipata kwa bure, lakini utalipa gharama yake. Mungu atusaidie sana, lakini kwa matokeo utalipa tena, tena utajutia. Haleluya. Mungu wetu atusaidie. Ndugu wapendwa, siko hapa kuwahubiria mabaraka ama kuwafariji kwa matendo yenu, lakini kama jinsi Mungu anavyotoa neno na anavyonipa neno, na ndivyo Navyotoa. Mungu wetu atusaidie sana. Haleluya. Mungu wetu atusaidie. Injili, japokuwa hili neno litapingwa na wengi, lakini ukweli halisi ndo huo. Ndugu wapendwa, ukweli halisi ndo huo. Waimbaji hatuna tena na uoga wa Mungu. Mtu anaweza simama mbele za Mungu na suruali za kuchanika, na simama na abudu na yeye. Mtu unakuta kijana mzima mwenye akili zake timamu anasimama mbele za Mungu, anaenda anamwimbia Mungu na kapitula za kapitula, sijui naweza nikasemaje, yani short pants. Unaenda unasimama mbele za Mungu na kapitula, unaanza kuimba haleluya, Bwana asifiwe. Hata aibu, hata aibu mwimbaji, hata aibu ndugu yangu, hata aibu unasimama mbele za baba yako, mama yako, shangazi yako, nani yako. Huyu ni Mungu mfalme wa wafalme. Heshimu utukufu wake na utakatifu wake. Heshimu neno lake, heshimu presence yake. Unasema Bwana, kuwa pamoja nasi, haleluya. Uwe pamoja nasi Bwana. Lakini ukiangalia jinsi tunavyoimbia Mungu, tunavyomwimbia Mungu ni uchafu na tena ni aibu. Inaibisha sana, inaibisha sana. Na kweli ni vitu ambavyo vinavyoaibisha mno. Sijui hata Mungu anapowatazama, lakini hatujui ametoka wapi. Unakuta vitu wanavyokuja kutuonesha ni vitu vya aibu vya kumwaibisha Mungu. Ni vitu vya aibu vya kututenga na utukufu wa Mungu. Mungu wetu atusaidie sana. Mungu wetu atubariki na tena atuokoe, atunusuru, atutoe katika mitego ya mwovu shetani. Ndugu wapendwa, ndio neno halisi hilo, ndio neno halisi, ndio jambo halisi hilo. Aliyekuwa na sikio na asikie kile ambacho Roho ananena na kanisa. Aliyekuwa na sikio na asikie neno ambalo Roho wa Mungu ananena na makanisa. Mungu atusaidie, acha tuombe. Tunakushukuru mfariji wetu, tunakushukuru mwamba wetu, mfalme wetu, mtetezi wetu. Hatuna msaada mwingine, hatuna wokovu mwingine, ni kwako wewe peke yako tu Bwana. E Mungu wa Israeli.